Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee, spika la bunge la mwananchi Jacaranda. Mi nataka kusema hivi, na hii ni onyo kwa Wakenya mahali popote walipo, haswa jamii ya Central. Kwa sababu gani? Haiwezekani ya kwamba saa hii munalia ati yule aliyekuwa anashutumu Uhuru Kenyatta ati anatafuta nafasi ya kuonana Uhuru Kenyatta. Yule aliyesema ya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga hawaelewi masuala ya shida ya njaa, leo wanataka kutafuta kina Raila atawakaa nayo chini. Ndugu yangu, aidha ulipigia William Ruto ama ulisupport William Ruto, pambana na hali yako. Huyu ndio rais anataka kuserve East na West ambaye haijawahi fanyika Afrika ama hapa Kenya. Lazima ukuwe na msimamo. Hata ukienda Amerika, Amerika ni mzuri. Ukirudi Kenya, wa China ni mbaya. Ukilemewa unakimbia China. Ndugu yangu Bwana Rais William Samoei Arap Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, tumekubali ya kwamba ulichaguliwa na Mungu tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ukatangazwa na rafiki yako Chebukati. Ndugu yangu William Ruto, kama kuna mtu bado ana support William Ruto na serikali yake, huyu mtu ni kumbavu zaidi, tena mjinga zaidi. Kwa sababu gani? William Ruto alithibitisha. Nakumbuka kuna siku moja mimi kuonana na William Ruto, alikuwa amesimama hapa nyuma akisema na kikiri, imebaki siku 58 ya kwamba kuna vijana watarusha mawe na kuna vijana watakosa ajira hapa Kenya. Sasa ni miaka moja, hata zile kampuni zilikuwepo walifunga virago wameenda. Na bado unasikia mtu anakuambia kwamba William Ruto anafanya kazi. Anafanya kazi ndani ya mama yake ama nyumba ya mama yake? Ni uchungu. Ukiona makampuni ambayo tulikuwa na hapa Kenya wamehama. Tena ni uchungu zaidi. Mimi nataka kusema ya kwamba marafiki zangu, mandugu zangu ambao wanatoka Central Kenya, mahali imefika, utatusamee sisi kama jamii fulani pamoja na ufuasi yetu. Tafadhali. Leo ukienda kwa hardware mtu anakuambia kwamba ati till inakatwa inatafutwa KRA. Wewe hukujua Ruto anatafuta pesa wakati ulikuwa unachagua William Ruto? Haukujua? Uhuru Kenyatta amejaribu kutumia lugha ya Kikuyu, akajaribu, tafadhali msidhubutu kuchagua William Ruto, mtajuta. Wakasema we ni mtu unakunywa pombe, hauelewi, kazi yako ni kuelewa. Umeshikana na mtu ambaye ni mtu mkoreuki, hatutakutambua. Leo hii wanalia kwamba KRA wanatafuta till, mulipe. Si mlichagua ndugu ya Yesu Kristo ambaye hakunywi pombe, havuti sigara, havuti bangi, anakunywa damu ya Yesu Kristo peke yako. Pambana hali yenu. Hii hatuwezi kubali. Leo hii ukienda mfanya biashara anakuambia kwamba ati KRA anamtafuta. Haukujua William Ruto anatafuta KRA? Haukujua? Na hawa hawa ndio walituambia kwamba Uhuru Kenyatta anaharibu biashara yao. Yaani Mkikuyu inafika mahali ya kwamba anaruka Mkikuyu mwenzake kwa sababu Raila Odinga. Imefika pia Raila Odinga itawaruka. Hiyo ndio kweli mambo. Mumengoja tufanye maandamano. No maandamano until further notice. Mumekuwa na ujanja ya kuruka Raila Odinga ikiumana hatutafanya maandamano kwa niaba ya Wakikuyu. We cannot. Ani Uhuru Kenyatta ni Mkikuyu, anaongea Kikuyu. Anaambia tafadhali ninawaomba msichague William Ruto. Akiwacha kwanza baba afanye kazi ndio akae nje, akae kwa baridi. Akirudi atakuwa ameshika network. Ati oh, tunataka mtu chap chap, mtu ambaye anajua kutoa pesa, ametoa pesa. Ndio mlikula thao kumi kumi kwa kampeni yake, anarudisha kwa tili yenu. Tafadhali. Sasa hii mnasema kwamba ati maisha ni gumu. Kwani unataka maisha kuwe nyepesi muende wapi?
Basi ni ngumu.
Wacha maisha kuwe ngumu muende mbinguni. Amesema mambo ni matatu. Aidha ukufe, biashara yako iishe, na wewe pia ujinyonge. Hiyo ndio mambo matatu. Bwana Spika, nikimalizia nataka kusema hivi. Mambo ya ODM na wanabunge ambao wanasemekana kina Joho wakihama ODM wako na sababu maalum ya kufanya na kuhama. Wacha nikupee mfano rahisi.
Twende National Assembly, nitajie kijana ambapo ni rika ya Sylvanus Osoro ambao wako ODM, imechaguliwa na ODM ama Wiper, nitajie. Alafu nitajie ni kazi gani ambayo amepewa Sylvanus Osoro kwa National Assembly, alafu nitajie ni kazi gani amepewa Babu Owino. Makombo. Babu anapewa makombo.
Aling'uni nayo
Ati sasa kwa saa ya maandamano, Wuod Ongili uko wapi? Niorganize, hatutafanya maandamano. Raundi tunakwambia Babu Owino, wewe pia tulia hadi wakupesha yako ndio utafanya maandamano. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Saa ya maandamano wanatafuta asubuhi. Saa hii ya kugawa keki wako na pesa, William Ruto wamelipa watu wazimio watuletee share zetu. Hiyo ndio reality. Ninaambia Joho, ukiona kwamba kama ni ngumu kwa ODM, ingia mahali itakufurahisha. Kwani utaserve ODM? Kama kuna mtu bwana Spika, mtu ameumia kwa ODM ni Ali Hassan Joho, Ledama Olekina na Babu Owino. Kama ni birthday, Babu Owino ndiye nani, Hassan Joho ndiye amefanya ya ODM Mombasani. Saa ya kugawa hatunataka kupangwa. Babu Owino huyu mmoja ameshikwa kwa niaba ya Raila Odinga na kwa niaba ya Azimio. Ikifika saa ya keki kwa National Assembly, ati anaambia kaa kando.
wakapotea mpaka na yeye,
Unapea John Mbadi, huyu si John Mbadi. Mtu ambaye akishinda kila mara akiiba kura, mahali anatoka hata barabara hajajenga kwao.
hata iko nilienda juzi matanga, haiko barabara huko,
Amenominatiwa, anapewa tena chairman. Hiyo ndio pumbavu ya juu. Pumbavu sana. Pumbavu sana.
hakuna.
So bwana Spika, nikimalizia nataka kusema hivi. Tafadhali, imefika wakati wewe kama kijana, ninataka nikuambie hivi.
Mimi ni namba 2 bwana.
Mahali imefika, usipojipanga, mimi mjukuu wa bunduki jana Uhuru Nyana, niende niandamane, KALONZO kule pesa yangu bipartisan, no pia Wandayi, unless nimerogwa, siwezi fanya upuzi kama hiyo.
Asante sana Mr.